Kwa kuwa mali hizi ziko mikononi mwa adui na anachodai ni ibada kwake, sisi wana wa Mungu tutajua kumpelekea Mungu wetu ibada. Yesu akajibu akamwambia, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na Yesu hakuinama, hatimaye akawa Bwana wa vitu vyote. Kwa kuwa mali hii iko mikononi mwa adui, hata Mungu kuitoa mikononi mwa adui, mamlaka aliyokuwa nayo shetani, Mungu kuyatoa mikononi mwa shetani ili kuwezesha watoto wake kufurahia faida ya nchi, ilichukua vita. Ndio maana mafanikio sio kazi rahisi. Ilichukua Yesu kupigana kufanikisha watu wake.